Vyote hivi ni katika kutuandaa vizuri ili tukija huku sasa illa liya'budun. Sijui tunaelewana mpaka hapo? Na kweli tulikuwa sisi hatujifahamu, lakini nyinyi madaktari mnajua, nafikiri wiki ya kama ya 40 hivi ndio kiumbe naye kinapata uhai pale. Manake Mwenyezi Mungu anaingiza roho yake ndani ya hiki kiumbe kilichoko tumboni, na ndio sasa kinaanza kuzunguka, kurusha mateke, kufanya hivi na vile. Mama mjamzito anasema nasikia hapa hivi, nasikia nimekanyagwa, nasikia hivi na vile. Alafu wataalamu na nyinyi mnatuambia tuwasemeshe watoto wakiwa tumboni, si ndio? Wanasema wasemesheni, wafundisheni hesabu wakiwa huko, watatoka watakuwa mathematicians. Wamefanya utafiti, tafiti zimefanywa. Kwa hiyo hicho ni kituo cha pili. Tuko tumboni, tunaandaliwa. Siku tunatoka kwenye matumbo ya mama yetu tunaingia duniani. Sasa tumekuja kwenye mission. Huku duniani tuko kwenye mission ambayo Mwenyezi Mungu ndio tumemwahidi roho zetu zikiwa zimeumbwa hapo mwanzo. Tujiulize maswali, hii mission tunaitekeleza? Na hapa duniani kwenye mission hii ndio tunapambana sana na Ibilisi. Sana tunapambana na Ibilisi. Na Ibilisi anafanya kazi yake na sisi tunatakiwa tufanye kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wetu mlezi, ambayo tuliahidi tutakuja kufanya huku. Na tukapata fursa, wazazi wetu wakatufundisha waliojaliwa, wengine wakapelekwa madrasa wakajua. Nimesikia mashehe hapa mnasoma, ambia mashallah, Mwenyezi Mungu awaongezee. Mimi nimevutiwa na nyinyi. Hapa duniani mission yetu ni kufanya ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hiyo kila tutakachofanya hapa ni Mwenyezi Mungu maelekezo yake tu. Kwa nini tunatembea? Kwa sababu tuna energy, si ndio? Mwilini tuna energy. Energy tumetoa wapi? Mwenyezi Mungu yeye anajua, ameitoa huko kwenye jua akaitia kwenye muhogo, alafu sisi tukila muhogo, alafu tukivuta pumzi, oxygen ikienda kuchoma kule, tunaweza kupepesa macho, tunaweza tukakaa hapa mnaniangalia, wengine mnafunga macho, wengine mnacheka, wengine mnahuzunika, lakini yote ni energy ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, aliyoitengeneza yeye mwenyewe, akaipitisha kwenye miti, sisi tukala kutokana na miti ile. Alafu leo tunatakiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe tufanye ibada hapa. Je, watoto wetu tunawaelekeza kwenda kufanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sisi wenyewe tujiulize, tumejielekeza kwenda kufanya ibada hiyo? Kwa sababu hata kula ni sehemu ya ibada. Unakula ili upate energy, uende msikitini, ufanye idhkar nyingi, ufanye tasbihi nyingi. Tunakwenda kazini ili tupate ujira wa kuweza sisi kuendesha maisha yetu hapa duniani. Tunaugua, Mwenyezi Mungu ametujalia dawa. Tunaugua, Mwenyezi Mungu ametujalia ilmu ya tiba. Vyote hivi Mwenyezi Mungu ameviweka katika mchanganyiko maalum, sophisticated kabisa. Na ndipo pale tukisema ya Latif, tunamwomba Mwenyezi Mungu ambaye yeye anatutatulia matatizo ambayo sisi hata hatuyajui chanzo chake na namna yake, anasaidia kututatulia sisi. Ya Latif. Sasa tujiulize maswali mengi humu duniani. Je, tumekaa katika mstari ambao Allah anautaka ama tuko kwenye mstari wa Ibilisi? Tutakuta hata tunapokwenda Simba na Yanga, maana sasa hivi kumevuma kweli, Kigoma kuna mambo huko, lakini hii kazi ni ya Ibilisi tu. Kazi ya Ibilisi toka huko Ulaya imekuja mpaka kwetu huku, tunashabikia mipira tukifata mwenendo wa Ibilisi pengine bila kujijua. Tumewekewa masenema, tunaoneshwa kina Rambo, tunaoneshwa sijui kina nani. Wale tunaoona kwenye sinema ndio wanakuwa role model wetu.
Kina mama wamechoreshwa tatu wanaimba, na wanaume wengine wanaimbishwa nyimbo. Hizo nyimbo tukiimba sisi na tukijichora tatu tukidhani kwamba tumekaa katika mstari wa sawasawa, kumbe ni yote ni kazi ya Ibilisi. Ibilisi nguvu yake ni kubwa, na kumshinda Ibilisi lazima wewe urudi katika twaa ya Mwenyezi Mungu, ndio unaweza ukashindana naye. Vinginevyo Ibilisi is so powerful, hamtamweza. Na ndio inatuzungusha zungusha tu, tukivaa tunavaa masuruali ya ovyo, tunavaa heleni wanaume, tunanyoa menyoa mengine imekaa kama ndege, kama hivi na vile. Ati huwezi kucheza mpira ukaucheza vizuri mpaka na nywele uweke rasta, mtoto wa kiume ndio mpira utakolea. Lakini yote hiyo ni kazi ya Ibilisi, anatutoa kwenye mstari. Lakini mission tulioletwa hapa kutekeleza sio hiyo. Tujue muda wetu ni mfupi hapa duniani, na kesho na kesho kutwa tutajikuta kwenye sakaratul maut. Pale ndio kwenye gate sasa ya kuingia kwenda kuanza mahojiano. Tutakapoingia kaburini, wale waliofuzu wakisubiri siku ya kiyama, Mwenyezi Mungu atawapa makazi mazuri kwenye makaburi yao, wataanza kukalia masofa humo. Lakini wale ambao wametumia muda wao huku duniani kufanya mambo ya kumchukiza Mola wetu mlezi, wataanza kupata kichapo toka wakiwa kaburini. Hawatatulia mpaka siku ya kiyama. Wakati huyo amekalia sponge, anasubiri, kaburi lake lina nuru. Wewe kaburi lako wewe litakuwa lina giza moja, lakini hata hiyo mahali pa kukaa patakuwa ni miba miba tu. Habari ngumu hizi. Saa nyingine tunaambiwa, lakini kama vile haziingii akilini, kwa akili zetu za kibinadamu tunataka kujiuliza, hivi huko kaburini kweli kuna marungu huko? Tunajiuliza maswali kama hayo, lakini hatujiulizi. Yuko daktari mmoja Canada anaitwa nani jina nimesahau. Yeye ni embryologist. Ameandika vitabu vya embryology na vinatumika kama vitabu vya kusomea wale wanaokwenda kwenye specialization ya masuala hayo. Anaitwa Keith Moore. Keith Moore, Professor Keith Moore. Hata sasa hivi ukichokonoa chokonoa simu yako ukimtafuta utamuona tu Professor Keith Moore. Keith Moore aliandika zile hatua zote mwanadamu anazopitia mpaka kuzaliwa. Tokea manii inaingia na ikakutana na yai la mwanamke, process nzima ile mpaka anatengenezeka kiumbe mpaka kuzaliwa. Aliandika kitabu kama cha kiada kwa wanaosoma elimu hiyo. Profesa siku moja walimuita huko Saudia, wakamwambia, maana yeye ndio anaaminika kwamba amediscover hiyo, amevumbua hilo. Aliitwa akawekwa kwenye jopo kuulizwa, wewe unasema umegundua haya, lakini mbona kwenye Qur'ani yako miaka mingi hata wakati huo hakuna hata darubini? Kila akisema ile hatua yake anapewa na aya kwenye Qur'an ambayo imefafanua vizuri sana. Kila akisema hatua hii sijui linakuwa pande la damu, katika Qur'ani imesema. Linakuwa pande la nyama, Qur'ani inasema. Hapa inatengenezeka mifupa. Kwanza hata mifupa yenyewe hakuna scientist ambaye amesema imetoka wapi mifupa. Hamna scientist anayeweza kusema hiyo mifupa yenyewe hiyo inatoka wapi, zaidi ya kusema kwamba ndio ile skeleton ile inatengenezeka skeleton, alafu inavishwa nyama. Yeye anaona hiyo kwa darubini tu, sababu hajui. Lakini mambo hayo Mtume alishasema zamani kwenye Qur'ani, yamefafanuliwa vizuri. Alipoambiwa akasema, kweli nakubali haya ninayoyasema leo, kumbe yalishasemwa zamani na yako ndani ya Qur'an. Wakamwambia silimu sasa. Jamaa akasema, mimi bwana kusilimu hapana bwana. Sasa akasema kitu ninachoweza kufanya ni ku acknowledge. Ni ku acknowledge. Mimi pale nilipoandika kwamba linageuka pande la nyama, Nitaandika chini na Qur'an imesema hivi na hivi na hivi kwa aya hii. Nikasema ukisema hivyo imeshatosha pia. Dunia itajua na hao wanaokwenda kusoma watajua. Huyu profesa wa Canada anafundisha kwenye ma university ya Canada, anakubali. Sasa kuna mambo mengine sisi tunaweza kudhani kwamba tunataka ushahidi, tunataka ushahidi, lakini si kwa akili zetu. Pale form inapobadilika kwanza, manii ya mwanamume inapokwenda kukutana na mayai ya mwanamke pale, na ikaingia ikaanza hiyo germination, yale mabadiliko hata watu hatujui sababu zake. Limekuwa pande la damu, hatuna maelezo. Pande la damu likigeuka pande la nyama, hatuna maelezo. Mara ikatokea skeleton, hatuna maelezo, ila tunajua tu kwamba imetokea. Basi anayefanya yote haya unaweza ukasema ni ajali tu, ni accident. Haiwezekani kama accident. Yuko mwenyewe ambaye anafanya mambo haya. Wewe ukilijua hilo inakutosha kabisa kuamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo, na oda aliyoiweka duniani imekaa sawa sawa, universe, sayari zinavyotembea, jua linavyowaka, njia inayopita dunia, njia inayopita mwezi. Tunaambiwa ni maili 25,000 mwezi mpaka ardhini hapa, na katika mzunguko hakuna mahali inakuja ndani au inatoka nje, lakini tunaambiwa ni maili milioni 90 na ngapi jua mpaka ardhi, 92 au 93 hivi, milioni maili kutoka duniani mpaka kule. Na dunia mzunguko wake haupunguzi hizo maili wala hauzidishi, kiasi kile kile. Hii ni accident ya namna gani? Jua likae mahali pake, mwezi ukae mahali pake, dunia na sayari nyingine zote zikae mahali pake kwa orbit ile ile, haizidi haipungui. Na jua linavyowaka ili tunajua tu, likisogea tu kidogo hivi balaa yake ni kubwa, lakini halisogei, haliendi huku wala halirudi huku. Alafu useme tu hizi zote ni ajali tu, uziite ajali. Hii ni kutaka kukataa, kujikataa wewe mwenyewe na akili aliyokujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikifika tunatoka kaburini tunakwenda kituo kingine cha siku ya hukumu. Wako watakaopita moja kwa moja, wala hawatapita motoni bwana. Mitume wetu hawatapitishwa kwenye misukosuko, na wale waja wema wale hawatapitishwa kwenye misukosuko. Kuna wale ambao moja kwa moja jahannam tu, wameshachukua visa ya kwenda huko. Lakini kuna sisi kina Yahya wengine hapa kidogo kidogo lazima uweke, upimwe, uangaliwe hivi, upitishwe kwenye, ambaye wewe nenda ukarambwe kidogo na moto, alafu tutaangalia namna yako itakavyokuwa. Hapa ndipo tulipo wengi, tutakwenda kurambwa kidogo na moto. Sasa yote haya tukielezewa sisi tunaona kama ndoto hivi, tunaona kama sinema, lakini zile sinema za Rambo tunaoneshwa hapa, tukadanganywa, tukachezewa. Juzi walikuwa wanasema Jacob Zuma amehukumiwa kifungo na amekwenda kufungwa. Alafu baadaye tumeona picha hati ameshavaa magwanda ya jela yale, magwanda ya magereza, anatembea. Lakini juzi nilikuwa naangalia kwenye TV wanasema ile feki tu. Sisi ukiangalia kwa macho huwa ni kama feki, lakini kumbe picha ile ni ya zamani ya wafungwa wengine walikuwa wanatembea, mmoja akakatwa kichwa kikaja kawekwa kichwa cha Zuma hapo juu. Ili dunia iseme kwamba utawala wa sheria unafanya kazi kweli kweli, watufundishe kwamba Zuma anavyokaa kule anakaa tu sawa sawa na wafungwa wengine. Kumbe Zuma hata kwenda jela alibembelezwa. Alibembelezwa. Mimi na wewe tutabembelezwa. Tena wanakuja wanakukamata nyuma ya suruali huku unatembelea juu ya vidole. Lakini Zuma alibembelezwa tena kwa siku kadhaa. Njoo bwana, kubali tu ndio sheria, lakini hatutakufanyia mambo mabaya na mambo kama hayo. Zuma akaenda kule. Sasa hivi Afrika Kusini hakukaliki bwana. Mtume wetu sisi ametufundisha, na hii inamhusu kila mtu.
Unapotaka kusema au kutenda jambo lolote, fikiria mwisho wake kwanza. Kama mwisho ule umekaa sawa sawa, fanya. Kama ni mbaya, acha. Majaji wa Afrika Kusini hawakuzingatia hili, wakasema sheria inasema afungwe, basi afungwe tu. Leo Afrika ya Kusini kumewaka moto bwana, hakukaliki, mpaka wanaingiza na wanajeshi barabarani. Lakini hasara ambayo tayari imeshapatikana ni kubwa, ni kubwa, kwa kukosa tu fikra hiyo kwamba je, matokeo ya maneno haya tutakayoyasema yanayoitwa hukumu yataweza kuwa mazuri na matokeo yake, ama matokeo yake yanaweza kuwa mabaya kwa mtu kama Jacob Zuma mwenye wafuasi wengi wa Kizulu. Sasa mimi niliona niseme maneno haya, nimalizie kwa kusema kwamba BAKWATA ni taasisi ya Waislamu, iliundwa kwa mujibu wa sheria na ipo na ina viongozi, na kwa sababu serikali iliiunda, serikali inaisikiliza. BAKWATA imesema Idi itakuwa tarehe 21. Basi na serikali inasema hivyo hivyo, Idi tarehe 21. Inasema hivyo hivyo kwa sababu imeipa mamlaka na inaiuliza yenyewe. Sasa BAKWATA imekuwa na dosari hapa pale hapa pale hapa pale za kihistoria, lakini Waislamu hatuwezi tukakaa tunalalamika tu kila siku, hatutafuti solution, kazi yetu kulalamika, hatutatoka. Na kulalamika kwetu kunaungwa mkono na wale wasiokuwa sisi, ili sisi tunapoendelea kulalamika, wao wanaendelea kwenda mbele. Sisi tunapoendelea kugombana baina yetu, wao ni mwanya wao wa kwenda mbele. Na mimi nimeangalia hii 20%, mnaweza mkadhani ni bahati mbaya. Mnaweza mkakaa mkadhani ni bahati mbaya. Lakini nataka msome na historia sahihi ya Tanzania na historia sahihi ya dunia. Mimi nimemsikia Sheikh anatuambia muuguzi wa kwanza alikuwa anaitwa nani huko? Rufraida. Lakini huku kwenye uuguzi mnafundishwa hivyo? Mnaambiwa kwamba ndiye aliyekuwa wa kwanza huyo? Hamwambiwi hilo. Mnaambiwa aliyekuwa wa kwanza nani? Florence Nightingale, eh? Florence Nightingale ndio mnaambiwa hata alikuwa wa kwanza. Lakini walikuwepo. Kwa hiyo distortion ya history inachangia sana kutuparaganyisha sisi, wakatuweka hovyo hovyo. Leo tunarusha marocket. Hesabu zinazotumika katika kurusha marocket ni hesabu za algebra. Sijui kama mnafahamu hii algebra. Lakini muasisi wa hesabu hizi za algebra katoka Uarabuni, lakini anaitwa Algebra. Leo hasemwi. Mambo yameshakwenda huko, yanakuwa ni ya kwao. Wao wanatutawala kupitia yale tuliyokuwa tukiyajua sisi, wanatutawala kwa hayo hayo. Na moja ambalo wao wanalikubali ni lile wa'tasimu fi hablillahi jamia. Wanalikubali na wanasema tukiwaacha hawa watu washikamane, ulimwengu huu watautawala. Hilo wanalijua, na kwa kulijua hilo wanafanya bidii usiku na mchana kuleta farka baina yetu, na wanafanikiwa. Sisi tumefika mahali tunagombania ndevu. Tunagombania ndevu. Hatugombani Mwenyezi Mungu atujengee uwezo twende kuhiji, tuongeze utajiri ili tuweze kutoa zaka, tutoe na sadaka, tuhudumie wanaohitaji. Hatupiganii hili ndevu. Tunapigania ndevu. Tunapigania kufunga mikono wakati wa swala. Kwa nini umepeleka juu wewe? Kwa nini yako iko tumboni wewe? Kwa nini yako iko chini? Hilo peke yake linatosha kutufarakanisha sisi. Alafu wale waadui zetu wakatumia kama njia ya kupitia kututawala. Sasa BAKWATA ya leo imesema tunataka kuleta umoja wa Waislamu bila kujali madhhabi zao, lakini tukae pamoja, tuzungumze mambo ya Islamu, twende pamoja. Hii itatusaidia. Hata tukifanya sensa, basi Waislamu waweze kuhesabiwa kama Waislamu wote wanaosema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hatuwezi tukaachana.
Hatuwezi tukaachana kabisa. Haya mambo mengine ni ya kupandikizwa kwetu sisi. Pandikizwa. Katafutwa mtu huko, kapigwa mkunga, akaambiwa tangaza utume. Akatangaza utume Pakistani. Akasema mimi ni mtume pia na nini. Hii mnayoiona hii mnasema kwamba wa mwisho naye anatafuta aya zake mle mle kwenye Qur'ani hiyo hiyo. Anakaa anazitengeneza, anatumia hizo hizo, alafu baadaye naye anapata wafuasi. Na hii ndio njia aliyotumia Mwingereza kuweza kuishambulia India na kuimaliza. Pakistani India, zamani Pakistani na India ilikuwa moja, lakini baada ya mgogoro huo ikagawanyika. Pakistani ikaenda upande mmoja na India ikabakia peke yake. Sababu ameambiwa wewe tangaza utume wewe. Ukisema tu wewe mtume basi hapa zitaanza bakora tu. Zikianza bakora sisi tunawazingira, tunawatia mbaroni, mambo yamekwisha. Sasa sisi tunatakiwa tuwe waangalifu sana na mambo madogo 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 ambayo yanaleta faraka kwetu. Tuyaangalie kwa makini sana. Leo mumemwambia shekhe wa mkoa aje hapa, ndiye shekhe wa mkoa tuliye naye ambaye amepewa mamlaka. Lakini shekhe huyu yeye hagombani na madhhabu za dini. Si kazi yake kugombana nazo. Kazi yake ni kuleta kuungana kwa pamoja ili tukafanya mambo yetu yawe sawa sawa. Mimi niliyepewa kazi ya kuangalia masuala ya maendeleo ndani ya BAKWATA mkoa wa Pwani, kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni kutengeneza mpango mkakati, strategic plan.